Leo Machi 6 mwaka 2018 kutokea mahakama ya wilaya Kinondoni ni kwamba imemhukumu miaka 30 jela mkazi wa Kinondoni Mkwajuni Agnes Mhoja mwenye umri wa miaka 40 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kukutwa akisafirisha kilo 32.57 za dawa za kulevya aina ya bangi. Mbali ya Mhoja, mshtakiwa mwingine ni Samuel Jangwa mwenye umri wa miaka 25 ambaye aliachiwa huru kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Boniface Lihamwike amesema ushahidi wa upande wa mashtaka ulitolewa na ofisa wa ofisa ya mkemia mkuu wa serikali, mpelelezi na ofisa wa polisi aliyemkamata mshtakiwa, ambapo pia walikuwa na vielelezo vya kutosha. Hakimu Lihamwike amesema kutokana na mshtakiwa kutiwa hatiani anamhukumu kwenda jela miaka 30, ambapo hilo litakuwa ni onyo na fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo za kusafirisha dawa za kulevya. Awali wakili wa serikali Yusuf Abud alieleza mahakama kuwa hakukuwa na kumbukumbu za makosa ya nyuma dhidi ya mshtakiwa, hivyo mahakama itoe adhabu kali. Katika utetezi wake, mshtakiwa Mhoja ameiomba mahakama impunguzie adhabu kwa sababu bangi aliyokamatwa nayo haikuwa mzigo wake halali, pia yeye ni mtu mzima anayetegemewa na familia. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka katika kesi hiyo namba 472/2016, Mhoja anadaiwa akiwa eneo la kituo cha mabasi yaendayo mkoani Ubungo alikutwa akisafirisha kilo 32.57 za dawa za kulevya maarufu kama bangi. Inadaiwa ametenda kosa hilo Oktoba 30 mwaka 2016 eneo la Ubungo, ambapo Novemba 15 mwaka 2016 alifikishwa mahakamani hapo na kusomewa shtaka lake.